Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo yule jamaa sasa baada ya kuachana na yule msichana mrembo mzuri ambao kwamba ni jini, na baadaye ya pale wakapeana miadi kwamba kesho yake watakutana, sawa. Na baadaye ya hapo jamaa akaweza kulala mchana, na kuambia ile siku alienda tu kazini kwake akaangalia mambo anaenda poa, basi akawa amerudi kwa ajili ya kwenda kulala. Alijisikia ni mchovu sana na usingizi, lakini muda ambao ameenda kulala, anasema alikuwa anamwazia sana yule mwanamke, na alikuwa anamuona ni mwanamke wa ajabu, ni mzuri sana yule mwanamke. Kwa hiyo alikuwa anamzunguka sana kichwani, mwenyewe anasema hivyo. Sasa basi, baada ya kupata usingizi kwa muda mfupi, akajikuta ameota ndoto ambayo yani kwamba amefunga ndoa na yule binti, lakini katika mazingira ambayo amefunga nayo ndoa yule binti ile ndoa imeweza kuzuliwa na watu wengi sana, ikiwemo na matajiri wengi sana, na yale maeneo ni maeneo ambayo yamepambwa kitajiri mno, na watu walioweza kuhudhuria pale wengi sana ni wazuri wazuri, mabinti kwa watoto wa kiume na vinginevyo. Pia kitu cha ajabu katika ile ndoa ambacho yeye amekiona ni kwamba yeye anashuhudia kwamba watu wanakula vyakula mbalimbali ikiwemo na nyama, lakini kinywaji ni damu ambazo zipo katika vikombe. Ndivyo jambo ambalo liliweza kumshtusha na yeye, na akaamka katika ile nini, na baada ya kujifikiria akaweza kujipa moyo, akasema hizi ni ndoto tu, kwa kuwa yule mwanamke namfikiria sana na ndio maana naota, lakini iwaje niote masuala eti watu sijui eti damu na nini. Akajipotezea tu kama ilivyo kawaida. Mwenyewe anasema kama ilivyo kawaida wabongo huwa tunapoteza na kujua kwamba hiki kitu kimetokea muda huu tu. Basi pale anakuambia ile siku ilivyoisha, siku ya pili wakawa na miadi ya kukutana na yule mwanamke. Siku ya pili asubuhi akawa amesalimiana naye sana vizuri. Anasema kitu ambacho kilikuwa kinanipa ajabu sana yule mwanamke, alikuwa ni mara nyingi sana nikitaka kumpigia simu, yani simu haiiti hata mara tatu tayari ashapokea. Yani ile hata milioni 3 haiiti kabisa, tayari ashapokea simu. Alikuwa haraka sana, na jambo ambalo lilikuwa linanipa moyo nikawa nasema kwamba huyu mtu ni mtu ambao kweli hata mimi mwenyewe pia amenielewa. Akiwa hajanielewa, akiwa anafanya mambo zake na akiwa anapuuza, na hata nikimtumia SMS ni mtu ambaye hachelewi kujibu, anajibu haraka sana. Jambo ambalo jamaa anasema lilikuwa linanifurahisha sana kwa yule binti. Basi ile asubuhi akawa amempigia simu kulivyokucha, simu haikuita hata mara mbili mara tatu, ikawa imepokelewa, na baada ya kupokelewa salamu nzuri pale ikaja tena, anakuambia ile siku nilidata sana. Baada ya kuambiwa za asubuhi, habari za asubuhi mume wangu kipenzi, nilishangaa sana nikasema mume wangu. Baada ya pale nikasema salama sana mke wangu. Alishangaa kimoyo, lakini baadaye akasema salama sana mke wangu, umeamkaje? Akamwambia nimeamka vizuri sana azizi wangu, vipi huko uliko habii? Alipewa maneno mazuri sana jamaa, nakwambia, ambayo yalinivutia sana, kana kwamba yule mwanamke tayari nishamuoa, manake nimemweka ndani. Ilinivutia kwelikweli yani. Na baadaye akaweza kujiuliza, au ndo ile ndoa ambayo nimeiota kwamba tumefunga, mbona sielewelewi hapa? Sawa. Baadaye stori mbili tatu na yule mwanamke pale za kuchangamkiana, akawa amemuuliza ni wapi ambapo tutakutana. Sawa. Yule mwanamke akawa amesema mimi kama kawaida ni wewe tu niambie ni wapi ambapo tutatakiwa tukutane, mimi nitafika. Sawa. Baadaye yule jamaa akawa amemwambia hatuna sababu ya kubadilisha mazingira, naomba tukutane pale pale maeneo ya Mwenge, ile sehemu ambayo tulikutana jana. Sawa. Baadaye ya kumaliza ile kukata simu, jamaa akawa amejiandaa vyema kabisa, na muda akawa amepeana muda wa jioni ndio ambao kidogo utakuwa mzuri. Yule mwanamke japo alimpa uhuru, jamaa akamwambia muda wote ambao labda utakuwa uko free, mimi niambie tu, mimi naweza nikaja. Lakini baadaye jamaa akawa amemwambia basi jioni tukutane. E bwana, anakuambia akaweza kujiandaa vizuri sana pale, na akili yake kubwa ilikuwa imefocus na kufikiria jinsi gani atakutana na yule mwanamke na ataweza kuongea naye nini. Nakumbuka yale makutano ni kama mwanamke ndo aliyataka, akasema kesho kutwa naomba tukutane, kuna vitu tuvipange. Kwa hiyo yeye anasema kwamba mimi nilijiandaa ni kuwa mtu msikilizaji tu wa ile siku, kumsikiliza yeye atakuwa ananiambia nini. Sawa. Baada ya pale anakuambia akawa amejiandaa vizuri pale, muda ulipofika akaweza kusogea katika yale maeneo ambayo aliagana akutane, na punde si punde yule mwanamke naye pia akawa ametokea, ila hii safari alikuja na gari nyingine kali sana, jambo ambalo jamaa lilimstusha sana. Muda anashuka yule mwanamke katika ile gari, aliweza kushangaa sana, akasema huyu mwanamke vipi, mbona ana magari makali makali namna hii? Lakini akuona ajabu alivyoambiwa kwamba ana magari mengi ya kutembelea na mengine ipo nyumbani kwake. Kwa hiyo jamaa nakwambia kwa haraka haraka nikawa nawaza huyu mwanamke na maana kwake kuna gari za aina ngapi na zimepaki namna gani na kuna parking kubwa namna gani na nyumba yake ipoje. Yani akawa anabaki ana create image kwenye ubongo wake, yani kwamba anavuta taswira kwenye ubongo wake kwamba apatie picha huko nyumbani kwake jinsi kulivyo, jinsi gani huyu mwanamke anaonekana kabisa ana pesa, na alikuwa anatamani sana ajue huyu mwanamke anajishughulisha na shughuli gani. Sasa basi akasema leo Kwa kuwa nitapiga naye story nyingi sana, akiniruhusu niongee vitu, labda akiniuliza katika kupiga story, labda tufahamiane zaidi, naweza nikamuuliza leo anafanya kazi gani huyu mwanamke. Sawa. Baada ya pale yule mwanamke akawa amesogea mpaka pale alipo yule jamaa, jamaa akawa amesimama pale akamuhagi yule mwanamke. Baada ya kumuhagi anakuambia, yani sijawahi kupata kumbato namna ile. Yani baada ya kumkumbatia kumuhagi tu kwa kawaida hivi yule mwanamke anakuambia nijitamani hata kama nibaki hapa, kwa sababu ni mwanamke ambaye ananukia utuli, ananukia marashi kweli kweli, jambo ambalo likanifanya yani hata nisitoke kifuani kwake, lakini basi kwa kuwa ni sehemu za watu nisije nikatia noma, basi na nisije nikaonesha limbukeni. Akawa amemuhagi tu kidogo, naye alifurahia sana ile harufu ya yule mwanamke, ni msafi sana. Baadaye ya pale anasema kwamba wakaweza kukaa chini na wakaweza kupiga stori nyingi sana, lakini katika stori zao vitu vya msingi ambavyo waliweza kuvizungumzia, yule mwanamke akawa amemwambia, "E bwana, wewe unafanya shughuli gani? Uliniambia kwamba unauza duka Kariakoo, hilo duka ni la nani?" Baadaye akawa amesema ni duka la kwangu kama ambavyo nilikuambia. Anasema aha, vipi, lina mtaji kiasi gani? Akaweza kumuuliza akamwambia, ah, pale almost ni kama milioni 30 hivi na kidogo huko. Kwa hiyo kila siku unavyoendelea ndio mtaji unafanyaje, unakuwa. Baadaye mwanamke akafurahi sana, akasema unaonekana ni mwanaume ambao unajishughulisha sana. Akasema ni kweli mimi najishughulisha na hivyo hivyo, sasa nikakaa hivi hivi, mimi ni mwanaume mpambanaji, kwa hiyo najishughulisha na biashara hizo za kuuza nguo pale Kariakoo. Basi akaweza kumwambia, kwa hiyo mtaji ni milioni 30. Akamwambia ndio. Akasema ulikuwa unatamani ufanye nini vingine tofauti na hiyo biashara ya nguo? Akaweza kumuuliza vile. Jamaa akasema he, hapa ni mjibu nini huyu mwanamke? Akamwambia kiukweli nilikuwa na ndoto ya kuwa na maduka tofauti tofauti mengi sana, na sio Kariakoo tu, hata Dar es Salaam sehemu tofauti tofauti sana, nikiweza kufungua maduka nilikuwa na ndoto hiyo, lakini ndo hivyo bado nitaifikia tu siku moja, niko kwenye mapambano. Yule mwanamke akamwambia una vision nzuri sana, una maono mazuri sana, hongera na utafanikiwa siku moja, usijali. E bwana, akaweza kupiga zile story. Baadaye yule jamaa naye pia akawa amesema ngoja nimuulize naye. Akamwambia kwa hiyo unajishughulisha na shughuli gani? Yule mwanamke akawa amemwambia huyu jamaa, mimi najishughulisha na biashara fulani hivi za madini, lakini utajua vizuri sana. Jamaa akamuuliza ina maana unanunua madini au unauza madini? Yule mwanamke akawa amejibu, mimi nanunua madini. Jamaa akamwambia kampuni ni ya kwako au kampuni ya nani? Akasema hayo yote utayafahamu vizuri na usijali, sawa eh? Basi jamaa anasema kwa sababu ya kwamba nisije nikaonesha shobo na nisije nikaonesha ni mtu wa tofauti mwenye limbukeni, nikawa nimetulia nikamwambia sawa, haina shida. Ni kwamba nilitegemea siku za mbeleni nitafahamu mengi sana. Kwanza anaonekana ni mwanamke ambaye anafunguka sana mbele yangu na yuko tayari kuniambia vitu vingi sana, kwa hiyo hakuwa na pressure. Basi anasema wakala na kunywa pale ile siku, baada ya wakakaa sana ile siku, anasema walichelewa, ilifika mpaka muda wa saa 1 usiku wako maeneo yale. Sasa basi baadaye akaweza kusema ina maana nyumbani kwangu mimi upafahamu, si ndio? Na kwako pia mimi sikufahamu, ina maana hapa inakuwaje? Ujamaa akaweza kumuuliza yule binti. Yule binti akawa amesema mimi nyumbani kwako wewe sehemu gani? Si ulisema ni Magomeni? Akasema ndio. Basi mimi kesho nitakutembelea wewe nyumbani. Sasa muda niambie muda gani nije. Jamaa akamwambia basi nitakupa taarifa kwamba ni muda gani uje. Akasema sawa, nakuja kukutembelea nipaone nyumbani kwako, na baada ya kupaona nyumbani kwako utapiga story kidogo na tutatoka na nikupeleke pia Mbezi nyumbani kwangu. Kwa hiyo kesho nitakufahamu kwako na kesho hiyo hiyo pia na wewe pia utanifahamu kwangu. Jisikie kuwa na amani sana. E bwana, jamaa anakuambia yani nilijikuta kama yule mwanamke ambao nimeoa tu, na nikaweza kufikiria ni mwanamke gani ambaye mapenzi hata wiki haijaisha, ni mapenzi ambayo yameshamili kweli kweli, mapenzi ambayo yanaonekana na afya njema kama haya. Hivi kuna nini hapa kati? Nikasema tu hapa ni upendo tu, lakini akajikuta ni mtu ambaye ana bahati sana, ni mwanamke ambaye anamuuliza kuhusiana na vision yake ya mbele kwamba anamiliki nini na ana ndoto gani zingine za kuongeza vitu gani. Kwa akajiona ni mtu ambaye hapa kuna namna fulani labda anaweza akawa atasaidiwa hata siku moja. Jamaa anakuambia hivyo. Alisema hapa ndo pakuishi, hapa kuna namna fulani. Iweje niulize maswali kama yale? Na anakuambia kabla kuendelea na huu mkasa, anasema ilivyo kawaida katika wabongo wengi sana, aweza kuuliza mtu umekula wakati hana kitu mfukoni cha kukugea. Je, ukimjibu kwamba hujala atakupatia pesa? Kwa hiyo mtu ambaye anakuuliza shida zako mara nyingi labda yuko tayari kukusaidia pale ambapo yeye ataweza. Kwa hiyo imani yake ikamjenga kwamba yule mwanamke alimuuliza vile, enda yuko tayari kumsaidia hata kwa kumpa mtaji au kumuongezea mtaji mwingine. Kwa hiyo alikuwa anasema tutaona hapo mbeleni. Sasa basi Katika mkasa ulivyoendelea pale, wakawa wameachana ule usiku. Kama kawaida, mwanamke akawa ameondoka na gari yake nzuri sana. Jamaa alijionea sana aibu kila siku na ile gari yake, akasema sasa huyu siwezi nikashindana naye, huyu ana magari makali sana, lakini naona aibu sana hiki kigari changu. Basi pale na yeye akaweza kuondoka na kitu ambacho kiliendelea katika sehemu ya nne.